Yaani kuna watu wapo wanakesha, yani ni bora serikali iharibikiwe, mtashindwa kwa jina la Yesu. Mungu yuko nasi, tumeanza hii safari na tutamaliza salama. Kuna watu hawaamini kwamba IFM ndo ile, CB ndo hii. Watu wanavyohama Ubungo, Temeke, Kinondoni ndo hivi. Kwa nini limewezekana? Mungu ndugu zangu ni mkubwa. Niwaombe wa Tanzania, niwaombe wana Dar es Salaam, niwaombe wafanyabiashara, turejeshe mji wetu katika hali nzuri. Dar es Salaam ni lango, Dar es Salaam ni uso. Hapa ndo napokelea wageni wote, watalii wote. Hivi mtalii anayekwenda Arusha alafu Dar es Salaam anapiga picha anamalizia airport, atamshawishi mwenzake kuja kwa mabanda hayo? Haiwezekani. Unaambia hii ndo Dar es Salaam, inaitwa Dar es Salaam. Lakini ukiweka Dar es Salaam vizuri ikawa na mvuto, Dar es Salaam tutaendelea kupata fursa nyingi za uwekezaji, utalii na kila kitu katika mkoa wa Dar es Salaam. Naomba tuungane katika kampeni hii, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Na yeye ametumia kama mama, wapangeni vizuri. Na yeye Mheshimiwa Rais anafanya jitihada za kuibrandi Tanzania, anaitangaza Tanzania, alafu ndo tupokee watu airport kulia kushoto magunia. Mimi nimeshuhudia mtu anakimbiza jogoo Samora, anachinja. IFM, kuku anakimbizwa, anachinjwa IFM. Nimeshuhudia mtu, baba mtu mzima anaoga, anatoka kwenye kibanda katikati ya jiji. Come on. Sijaona katika maisha yangu. Yaani msela yupo tu ana nguo zake kwenye kibanda, analala anamkia posta. Walemavu wanalalamika, hatuna haki ya kufika mjini, tupite kwenye hizo njia. Mama Samia anakwenda kutatua hilo tatizo. Na kinachowaumiza tunalitatua vizuri bila mtu kumwagiwa ubwabwa wala kupigwa mtama wala kufanya chochote. Waombe sana tutumie mitandao vizuri. Nchi hii yote ni ya kwetu. Leo mji wetu ukipendeza ni kwa ajili yako wewe.